Kwamba tuweze kufanya mafunzo haya kwa ajili ya madereva wa serikali. Lakini pia nimshukuru mwalimu ambaye au na walimu wengine ambao wameweza kusimama au kuja hapa siku ya leo kwa ajili ya kutoa mafunzo haya ambayo mimi nasema yanawajengea uwezo katika kumudu au kufanya kazi zenu za kila siku. Mafunzo haya ni muhimu, najua mnayafahamu, lakini sisi kama binadamu lazima tukumbushane mara kwa mara ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Pia umeona hapa tumeamini jeshi la polisi limeweza kutoa kofia ngumu kwa ajili ya waendesha pikipiki wa vyombo mbalimbali, polisi ikiwemo ndani yake, lakini ofisi ya rasi imeweza kupata, lakini TRA nao wamepata, lakini fire nao wamepata, lakini ofisi ya mahakama nayo wamepata. Mimi ni mshukuru au ni washukuru wadau ambao wameweza kuwezesha kutoa kofia hizi kwetu, na sisi kama taasisi ambayo tunajali tukaona kwamba ni muhimu tuweze kuzigawa katika taasisi zingine za serikali ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, lakini kujali afya zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru tena madereva ambao mmeweza kuhudhuria katika kikao hiki, ambao hiki ni kikao kazi cha kutujengea uwezo wote tuliofika hapa ili tuweze kufanya kazi zetu za serikali. Lakini niwaase pia katika utendaji wa kazi, hakikisheni tulioyafundishwa au hakikisheni sheria ambazo tumezisoma tunazingatia ili kuhakikisha kwamba vyombo vya serikali lakini na afya zetu tunakuwa salama. Nikisema hayo machache, niwashukuru sana, nawatakia kila laheri, lakini tutaendelea kufanya kutengeneza nafasi kama hizi ili kuweza kukumbushana. Asanteni sana.
Afande, hii ni mpango wa Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kutoa mafunzo kwa madereva wote wa serikali au taasisi zake, lakini pia kwa madereva wa vyombo vya ulinzi na usalama, hasa tukiwemo Jeshi la Polisi. Hii hasa ni lengo la kwamba sisi tuwe mfano tunapotumia barabara au tunapokuwa barabarani. Jali maisha yako wewe kama dereva, jali maisha ya watu wengine, na wewe uwe mfano katika kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani, na hasa kutofanya makosa hatarishi ambao ni vyanzo vya ajali za barabarani. Inaleta picha mbaya dereva wa serikali kufanya makosa ambayo tuitegemea jamii, watu wengine watumia barabara wawe mfano kufuata matendo yako. Lakini narudia tena, mafunzo haya ambayo tumetoka kuelezana hapa tuyazingatie, na imani ya ajali ambazo zinatokea zitapungua. Na nilifanya tathmini ya ajali kubwa kwa sasa hivi mkoa wa Pwani zimepungua kwa madereva wa serikali. Hivyo tuendelee hivyo hivyo, ajali zisitokee, lakini tuwe mfano wa kufuata sheria za usalama barabarani. Asanteni sana.
Wengi wanapenda kukimbia, hawasubiri haki itendeke au hawasubiri askari afike ili utaratibu wa kisheria ufuatwe. Sasa kwa kupitia mhadhara huu, mimi niwakumbushe madereva wenzangu, hata mimi pia ni dereva, kwa sababu pia na leseni na naendesha gari, ila naendesha gari yangu private, nyinyi mnaendesha magari ya umma, kwamba matukio ya ajali yanapotokea tutoe ushirikiano, aidha kufika kituo cha polisi au muona askari mwenye uniform, askari polisi Hapo eneo tukio. Tuna mifano mingi sio mizuri kwa magari yetu, yanapofanya ajali yanakimbia. Jeshi la polisi linasimamia sheria na nyinyi miongoni kabisa mnakubali hilo, na watoa mada wengi wameeleza kwamba makosa yako mengi sana na makosa mengi ni hatarishi, nayo yanasababisha ajali ni kitendo cha matumizi mabaya ya barabara, overtaking, asilimia kubwa 90. Kama madereva tungekuwa tunaendesha magari kwa kufuata sheria, hata hizi ajali tungezitoa kabisa. Lakini kwa sababu madereva wengi tumekuwa na huka ya kukimbia na kusababisha ajali. Natoa mifano. Mwaka jana kuna dereva wa gari ya serikali taasisi ile ni Wizara ya Afya alifanya ajali hapa Kibaha, kagonga mtu na sadimira. Angeweza kusimama hata kutoa msaada kwa yule aliyemgonga, akakimbia. Yule dereva akaanguka, yule mtembea kwa miguu akaanguka chini akafa. Yeye ana vituo vingi na askari wengi barabarani, hakuweza kusimama, akaendelea safari mpaka Dodoma. Lakini hajui kwamba nini kilifanyisha ajali, ni sadimila ilimgonga. Sadimila akaanguka chini, yeye akajua ameshatatua tatizo. Sadimila ina namba,